Matumizi na biashara ya dawa za kulevya wote tunajua ni tatizo ambalo limeendelea kukithiri katika ulimwengu mzima, na sisi kama nchi hatuwezi kuwa kisiwa. Tatizo hilo linatukumba na sisi, na licha ya jitihada za udhibiti zinazofanywa duniani kote na hata sisi katika taifa letu. Hivyo basi, taarifa ya hali ya dawa za kulevya duniani kwa mwaka 2020 imebainisha mambo kadhaa. Ya kwanza, imebainisha kuwa takribani watu wapatao milioni 269 wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 64 walitumia dawa za kulevya kwa mwaka 2018 mpaka tunaelekea mwaka huo wa 2020. Lakini taarifa inaonyesha kwamba bangi imeendelea kuwa dawa ya kulevya inayotumika zaidi ulimwenguni kote, yani duniani, ambapo tu kwa mwaka 2018 ilitumiwa na watu takriban milioni 192. Hawa walitumia bangi tu peke yake. Katika kipindi cha mwaka 2020, kiasi cha tani 13.23 za bangi zilikamatwa nchini na kuhusisha jumla ya watuhumiwa 7601. Aidha, jumla ya mashamba ya bangi 28 yenye ukubwa wa ekari 26.2 yakihusisha watuhumiwa 34 ambao walikamatwa. Mashamba hayo yaliteketezwa kwa mujibu wa sheria. Tani 11.80 za mirungi nazo pia zilikamatwa na zilihusisha watuhumiwa 1156. Kiasi kikubwa cha mirungi ilikuwa ikisafirishwa kwa njia ya vifurushi kutoka nchini Ethiopia kupitia Tanzania kwenda Amerika ya Kaskazini na Ulaya. Kwa hiyo nchi yetu ilitumika kama mapito ya mirungi. Aidha, katika kipindi hicho jumla ya kilo 349.81 za heroin zilikamatwa hapa nchini zikiwahusisha watuhumiwa 424. Lakini vile vile kilo 4.52 za cocaine zilikamatwa zikiwahusisha watuhumiwa 80. Lakini kutokana na udhibiti mkubwa wa dawa za kulevya unaoendelea hapa nchini na hasa za viwandani, yaani hiyo heroin na cocaine, baadhi ya watumiaji wa dawa hizo wamejiingiza sasa kwenye matumizi ya dawa ambazo ni tiba zenye asili ya kulevya, na dawa hizo mfano wake ni kama tramadol, ketamine, Valium na pethidine. Hizo ni dawa ambazo ni za tiba lakini zina kilevi ndani yake, kwa hiyo zimekuwa zikitumika kama dawa mbadala kwa matumizi ya dawa za kulevya. Matumizi ya dawa hizi bila kufuata ushauri wa daktari kwa kweli ni hatari. Mara nyingi yamekuwa na madhara makubwa na vile vile yamesababisha uraibu na magonjwa mengine yakiwemo magonjwa ambayo sasa hivi yanatusumbua kama magonjwa ya figo na magonjwa ya ini. Lakini vile vile watumiaji wa dawa hizi wanapozitumia dawa hizi kwa kujistarehesha, kwa kweli wanafanya kuwepo kwa ukosefu wa dawa kwa matumizi ambayo ni halali, kwa sababu yamekuwa zikitumika sasa kwa matumizi ambayo sio halali. Kwa hiyo wana create ukosefu wa dawa kwa matumizi ambayo ni halali, lakini vile vile ni kusababisha pia usumbufu kwenye jamii. Kwa hiyo Baada ya kutambua tatizo hili la matumizi ya dawa tiba hizo nilizozisema zenye asili ya kulevya kwa ajili ya kujistarehesha, sisi kama serikali, lakini kwa kupitia wenzetu Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini, lakini kwa kushirikiana na vyombo vingine vya udhibiti kama vile Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba nchini, Bohari Kuu ya Dawa na Mamlaka ya Mapato, tumekuwa tukifanya kaguzi za pamoja mara kwa mara na hasa katika maduka ya kuuzia dawa na makampuni yanayojihusisha na uuzaji wa dawa hizi ili kudhibiti uchepushwaji wa dawa tiba zenye asili ya kulevya na pia kemikali bashirifu. Hasa katika kipindi cha mwaka 2020, serikali imeendelea kuongeza vituo vya matibabu kwa waathirika wa dawa za kulevya nchini. Hadi kufika mwezi Disemba mwaka 2020, huduma ya tiba ya methadone inapatikana sasa katika vituo 9, ambapo waraibu wanaopata matibabu katika vituo hivyo wamefika 9,188, na hao walipata huduma hiyo bure bila kutoa malipo yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, umeona ni kwa kiasi gani serikali imeendelea kuokoa kundi hili la waraibu kama nilivyosema kama 9,188, lakini kwa kuwapa dawa hiyo ya tiba bure bila gharama yoyote.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.